Hapa ni katika mtaa Mbeshere, kata Olorien, jijini Arusha. Familia saba zikielezwa kwamba zililala nje usiku wa kuamkia leo. Sababu ni kubomolewa kwa nyumba hizi ambazo zinamilikiwa na mwanadada anayefahamika kwa jina la Frida.
Walisema kwamba oda ya mahakama inaambia kwamba wavunje kwa Sambweti. Mimi sikuwepo kwenye eneo, walikuwepo ni majirani wenzangu. Wakaambiwa wasubirie mwenyekiti, hawakusubiria mwenyekiti. Wasubirie diwani, hawakusubiria diwani. Wasubirie mtendaji, hawakusubiria mtendaji. Oda walio nayo ni kutekeleza utekelezaji wa nyumba ya Mashaka, Sambweti Mashaka. Na oda yenyewe ukisoma ni ya 2022, inaonyesha kwamba utekelezaji ufanyike 2022. Mashaka mimi sina ukoo naye, sina undugu na Mashaka. Simjui wala sijawahi kuitwa mahakamani kuhusiana na Sambweti Mashaka. Utekelezaji ambao unafanyika kwa Sambweti Mashaka umekuja kufanyika kwangu. Kitu cha kutisha ambalo nilisikia yule mtekelezaji anayeitwa mmoja alisema hizi kazi amezizoea, anaweza akaambiwa atekeleze kwa mtu fulani akajikuta ametekeleza kwa mtu fulani, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo akaniambia kama unaona hujatendewa haki niende mahakamani. Mama Samia, wewe ndio mahakama yangu. Naomba utetezi wako mama. Nimeambiwa oda imetoka juu na ni kawaida yao wao kutekeleza utekelezaji kama huu. Kama nina lolote niende mahakamani.
Jina naitwa Mama Wini, ni mkazi wa eneo hili, ni mpangaji. Yaani roho imeniuma sana kwa kitendo hiki kilichofanyika, maana hawajatupa taarifa yoyote. Zaidi sana tumepoteza vitu vyetu ikiwemo na hela ndani. Kwa hiyo yani tunaomba serikali itusaidie, ituangalie.
Naitwa Frank Samuel, mwenyekiti wa mtaa wa Mbeshere, kata ya Olorien hapa jijini Arusha. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba jana majira ya saa 7:30 saa 8 nilipokea simu kutoka kwa wananchi wangu wengi wakinihitaji, mwenyekiti, popote ulipo tafadhali kimbia eneo la magorofani kwenye sehemu la eneo la mtaa wako, kuna uvamizi unaendelea, watu wanabomoa nyumba za watu. Sisi kama uongozi wa mtaa hatujapokea barua yoyote, na ndugu yetu huyu au mkazi wangu mwananchi huyu hakuwa na kesi na mtu yoyote ambaye tayari ofisi yangu inatambua. Kwa hiyo tumesikitishwa kusikia kwamba kuna mwananchi amekuja na hawa court broker wakaanza kuvunja nyumba zake. Ni takriban kaya 7 zimekuwa nje hapa. Ndugu mwandishi wa habari, ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu hata katika kuuliza kwamba mbona sisi kama viongozi ngazi ya mtaa na kata hatuna taarifa, anasema sio kazi yao wala hawakutumwa kwetu. Kwa hiyo ndio jambo linalotusikitisha kabisa. Tunasikitika kuona kwamba kwa mazingira ya namna hii hatuwezi kuwa na utawala bora.
Elbariki Mungure ni dalali wa mahakama ambaye analalamikiwa kutekeleza zoezi hili. Yeye mwenyewe anasemaje?
Mimi naitwa Elibariki Andrea Mungure, ni director kwenye kampuni ya Olufarm. Nilifuata utaratibu kwa sababu tulifika ofisi ya kata na tukaondoka na mtendaji wa mtaa kwenda kufanya kazi tuliotumwa na mahakama, kumkabidhi mshinda tuzo eneo lake la ekari 2. Tulikuwa na mshinda tuzo sawa, alituonyesha mipaka yake na tukafanya kama mahakama ilivyotutuma. Kwenye hizo nyumba kulikuwa kuna wapangaji na tuliwaamuru watoe vitu vyao, walitoa. Na baadaye tulipomaliza kuendelea na zoezi la kuvunja, alijitokeza msichana ajiitaye Frida akiwa na polisi. Walizuia lile zoezi, lakini zoezi letu silibaki 5% kulimaliza, kumkabidhi mteja wetu.